Diamond Platnumz bwana ni moja kati ya icon kubwa sana Afrika, lakini pia Tanzania. Amekuwa akifanya vitu vikubwa sana ambavyo kila mmoja amekuwa akimsifia the way ambavyo amekuwa akicontrol vitu vyake, lakini pia the way ambavyo amekuwa akifanya katika maisha yake, basi kila mmoja amekuwa akiamini kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao ni magenius sana na ni mmoja kati ya watu ambao wangeweza kupata heshima kubwa sana kwa kila mtu, kwa sababu kusema za ukweli amekuwa akifanya vitu ambavyo ni vikubwa na ni vitu ambavyo ni vya kuzingatiwa sana, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikimbeba sana Diamond Platnumz, na kila mmoja akiamini kabisa moja kati ya watu ambao wako very serious, lakini pia wako makini sana na kila kitu ambacho amekuwa kikifanya basi ni Diamond Platnumz. So Diamond bwana, tumeona kabisa kuna vitu vingi sana ameendelea kuvifanya, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiamini sana kwa kila harakati ambazo amekuwa akizifanya, na kila mmoja akiamini kabisa kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wako very very strong, lakini pia watu wengi wamekuwa wakimsubiria Diamond Platnumz kutokana na lile tamko lake kuhusiana na ubini wa baba yake, na kila mmoja akisubiria kwa hamu kwamba Diamond Platnumz angeweza kusema kitu gani, kwa sababu ni kama vile sasa hivi watu wako dilema sana na hawaelewi kitu gani ambacho kitaenda kuhappen kwa upande wa Diamond Platnumz, kwamba atamchagua Mzee Abdul au atamchagua nani. So hapo ndo kimbembe kikubwa ambacho kipo na kila mmoja amekuwa akitega sana masikio kutokana na situation hiyo hapo. So bwana, vitu kama hivyo hapo vingeweza kutokea katika way yoyote ile, lakini Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wanaonekana wako makini sana, lakini pia kila mmoja amekuwa akimwamini Diamond Platnumz kwa kila kitu ambacho angeweza kwenda kukifanya, na kila mmoja akiamini kabisa kwamba Diamond anaweza akafanya vitu ambavyo ni vikubwa sana ambavyo havijawahi kutokea, na vitu ambavyo kusema za ukweli kila mmoja asingeweza kuamini kama kweli Diamond Platnumz angeweza kufanya vitu kama vile pale, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo kila mmoja anatakiwa aweze kuelewa tu kwamba Diamond tayari kashapitia maisha mengi sana, maisha ya kusikitisha, lakini pia maisha ambayo ni ya mama peke yake. Kwa hiyo kitu kama hichi hapa kisingeweza kumzuru sana, kwa sababu ni kama vile yeye kutokuwa na baba yake ni long time ago, hawajaweza kuonana, lakini pia hawajaweza kuwa karibu. So kitu kama hichi hapa kwa sasa hivi ambacho kimekuwa kikiendelea kati ya Diamond Platnumz na baba yake, basi unaweza kuona pia kinaweza kuleta kitu fulani hivi cha tofauti, lakini pia unachotakiwa tu kujua kwamba kila kitu kingeweza kutokea kwa upande wake, lakini pia Diamond Platnumz lazima awe jasiri sana kuhakikisha kwamba kitu hiki hapa kimekuwa kikienda sawa, lakini pia kikileta maana kwa upande wake. So bwana, kila mmoja amekuwa pia akimsubiria Diamond Platnumz vile vile aweze kusema kila kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kati yake yeye na baba yake, lakini hatuwezi kujua kwamba Diamond Platnumz amekuwa na target gani za kuweza kujibu kila kitu ambacho kimekuwa kikiendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na yeye, lakini pia kuhusiana na baba yake ambaye ni Mzee Abdul, lakini pia baba yake mwingine ambaye ni Mzee Nyange. So kila mmoja lazima angeweza kujiuliza a lot of things, lakini pia kila mmoja lazima angetaka kujua kitu gani ambacho kimekuwa kikihappen kwa upande wa Diamond Platnumz. Na Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao siku zote wamekuwa wakifanya vitu vikubwa sana, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiamini kabisa kwamba moja kati ya vitu vya msingi kabisa kwa Diamond Platnumz ni kuweza kutoa majibu ya msingi sana kutokana na situation ambayo imekuwa ikitokea kati yake yeye hapo na baba yake, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho watu wengi wameanza kusubiri, lakini pia wanamuomba sana Diamond Platnumz aweze kutoa kila kitu. So bwana, Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao ndio hatuwezi sana kumlaumu kutokana na vile vitu ambavyo vimekuwa vikitokea, kutokana kwamba yeye pia ni mmoja kati ya watu ambao wanawezekana akawa hawajui chochote kile ambacho kimekuwa kikihappen ama kimekuwa kikiendelea kwa upande wa Diamond Platnumz, lakini kila mmoja lazima tu angeweza kuelewa kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakifanya vitu vingi sana, lakini pia vitu vya msingi sana ambavyo kila mmoja lazima tu angeweza ku appreciate kwa chochote kile ambacho angeweza kukifanya Diamond Platnumz. So Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao Wako very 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 good in anything, na kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea basi Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiamini kabisa kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya poa sana, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakijulikana sana kwa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya. Lakini pia Diamond Platnumz, kitu hiki hapa ni kama vile kinamtia doa, lakini anyway at the end of the day yeye ndio mtu pekee ambaye atakuja kutuambia kitu na tukaanza kuelewa kitu fulani hivi. So bwana, watu wamekuwa wakiumiza sana kichwa kutokana na Diamond Platnumz, lakini pia kutokana na ule ubini wa baba yake. Kila kitu kimekuwa kikileta zogo sana na ni kama vile mitandaoni kote kumeweza kuchafuka kutokana na situation ambayo imekuwa ikiendelea, na lazima ufahamu tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo ni vikubwa sana na ni vitu ambavyo kila mmoja inabidi azingatie tu ni kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vitu vikubwa sana, lakini pia ni moja kati ya watu ambao pia wamekuwa na maana kubwa sana katika industry, na ndio maana kila mmoja amekuwa akizungumza vitu tofauti tofauti kutokana na yeye hapo, na haya yote yanatokana tu kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wameweza kupiga hatua kubwa sana, na kila mmoja hilo lazima alijue kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wana hatua kubwa sana na ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiangaliwa sana in one way or another. So kila mtu lazima ajue tu kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wako very very strong, lakini pia wamekuwa wakijitambua sana katika kazi zake. So bwana, kila mtu alitegemea vitu fulani hivi tofauti kutoka kwa Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz ni kama vile kusema za ukweli amekuwa akifanya vitu fulani hivi kama vile watu wamekuwa hawaelewi ni kwa nini amekuwa akifanya hivyo na ni kwa sababu gani amekuwa hamsaidii baba yake. Kumbe kuna kitu fulani ambapo kipo behind the scene, na inaelekea kabisa Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watoto ambao wameweza kuulishwa sana matango poli kutokana na ile behavior ya baba yake, kwa sababu tunajua kabisa Diamond Platnumz ni mtu wa aina gani na asingeweza kukubali kabisa kiweze kumkuta ama kiweze kutokea kama kile ambacho kimekuwa kikimtokea yeye hapo Diamond Platnumz. So tunaona there are a lot of things ambazo zimekuwa zikiendelea sana kwa Diamond Platnumz all in all, lakini Diamond Platnumz anabaki kuwa mmoja kati ya watu ambao siku zote wamekuwa wakiwakilisha vyema sana na ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiaminika sana kwa kila kitu na hekima nyingi sana ambazo yeye angeza. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na situation ambayo nimeweza kukuelezea? So unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. Lakini pia bwana, usisahau kumwambia mwanao kwamba hii ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata kila kitu. So WeAreLiveOnTrends.